Bana, unaambiwa leo ni leo, ile siku iliyokuwa ikingojewa kwa hamu na wapenzi wa soka, basi leo hii imetimia. Bana, leo ndio ile siku ya Kariakoo derby, mnyama Simba akikutana na wananchi kwa Mkapa. Sasa sijui Mayele atatetema ama Clatous Chora Chama. Bana, mimi hilo silifahamu, mimi sijui, lakini dakika 90 zitaongea. Lakini asubuhi ya leo msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye ameamka na kutoa yake ya moyoni, ametoa dukuduku lake la moyoni baada ya kupokea shutuma kutoka kwa msemaji wa Yanga Bwana Haji Manara ambaye alikuwa akimshutumu kwamba Bwana Ahmed Ally yeye amekuwa nyuma kidogo katika kufanya hamasa za kupromoti mchezo huu wa Kariakoo derby, kwa sababu ikumbuke kwamba hivi sasa Yanga wapo nyumbani, lakini debi ya mwanzo ama mchezo wa mwanzo uliokutanisha Simba dhidi ya Yanga, basi Simba walikuwa nyumbani, hivyo mwanzo mapato yalikuwa ni ya Simba, na kwa sasa mchezo huu wa leo mapato ni ya Yanga. Sasa Bwana Haji Manara yeye amelalamika kwamba ni kwa nini Ahmed Ally msemaji wa Simba yeye amekuwa nyuma katika kupromoti mchezo huu. Sasa leo hii Ahmed Ally amemjibu Bwana Haji Manara kwa kuandika kupitia ukurasa wake official wa Instagram ama ukurasa wake rasmi wa Instagram. Bwana Ahmed Ally ameandika MC wa press conference za Yanga, yani akimaanisha Haji Manara hapo, kwa sababu muongoza press conference za Yanga moja kwa moja ni Bwana Haji. Anasema kwamba anadai viongozi wa Simba wana roho mbaya, hawafanyi promo tena, wanasema mimi sifanyi interview mpaka nilazimishwe na Azam TV, na kwa sababu Azam wanatupa hela ila media nyingine na wakatalia. MC anataka kunigombanisha na waandishi na kunichonganisha na waajiri wangu. Hii interview nilifanya na Bona TV siku ya Alhamis, ni media ndogo lakini waliniomba nikafanya nao promo. Hayo yameandikwa na Bwana Ahmed Ally msemaji wa Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiambatanisha video ya interview ambayo alifanya na Bona TV, ambayo hii ni online TV ndogo kabisa. Lakini Bwana Ahmed Ally anaendelea kwa kuandika, sisi tulitaka tushirikiane na nyie kufanya promo, lakini nyie wakishua hamwezi promo zetu, ngoma ngumu, mnaogopa kutoka jasho, mnaogopa kuvunja viuno na mnaogopa mvua. Halafu bangili na vipini mnazovaa hamwezi kupanda kwenye lori, zitakatika wakati tunacheza, hawaamini macho yao. Zitakatika wakati tunacheza, hawaamini macho yao. Pia nyie aibu kubeba spika ya kuuzia dawa ya mende, sisi tumezoea wakati tunauza siso. Ila msijali, nyie njoeni tu, mtatukuta uwanjani, sisi mpira ndio maisha yetu. Bana, hayo ni maneno ya Ahmed Ally, si maneno yangu. Bwana Ahmed Ally ameandika hivyo kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, akisema kwamba wao wamezoea kufanya promo kupitia malori, wameshazoea pia kutumia spika za wauza sumu ya panya, kwa hiyo hiyo kwao sio shida, lakini wananchi wamezoea vipini na bangili. Hapa moja kwa moja ni dongo kwa Bwana Haji Sande Manara ambaye juzi juzi hapo alifanya press akiwa amevaa nguo za Kimasai, basi akatrend kinoma noma mitandaoni, watu wakidai kwamba nguo zile zilikuwa ni za kike, na moja baadhi ya Wamasai bana alisikika akisema kwamba nguo zile ni za mama yoyo. Bana, hii ni Daily Updates Online, subscribe, like, share na comment. Naitwa Charles Skills.